Warahmatullahi wabarakatuh. Nitaanza na swali leo. Watu wangapi hapa hawana alsa wala dalili ya alsa? Wasani yenu inueni mkono, mtu yote ambaye hana alsa wala dalili ya alsa.
Utajua vipi sasa mimi?
Nasema dalili ama alsa, ama alsa yenyewe. Kwa hivyo, lakini wenye nao ni wingi kuliko ambao hawana alsa. Sasa tunaona ni kama ugonjwa wa taifa, ni national disease. Watu wengi sana wako nao kuliko ambao hawana.
Tayib.
Sasa ni nini alsa? Sisi tunasikia alsa. Alsa kwa uhakika ni kidonda ndani ya utumbo ama kidonda ndani ya pati ya tumbo, ndani ya tumbo inayoitwa duodenum. Kuwa na alsa lazima kuwe na kidonda. Kwetu utasikia mtu yuko nyumbani yuaumwa na chembe cha moyo ama na zile dalili zingine, asema kuwa mimi nina alsa. Kama vile vile utasikia watu wasema mimi nina malaria, yuko nyumbani, si ndio? Ana homa, anlala, ukienda hajenda hospitali atakwambia mimi nina malaria. Alsa ni hivyo hivyo. Alsa ni mpaka upimwe, uhakikishiwe umefanyiwa check, umefanyiwa hizi test, ndio ionekane kuna alsa. Hizi dalili zingine za kama chembe cha moyo kukuuma na mfano ile ukila kitu ajisikia ushashiba. Sasa watu wajue kuna vitu viwili, kuna gastritis na kuna ulcer. Gastritis ni inflammation. Inflammation tulisema juzi ni kama kumewaka moto ndani ya pale utumbo, kumewaka moto, ndio hiyo ndio ni gastritis. Lakini ulcer ni mpaka kuwe na kidonda. Dalili zile symptoms ni almost the same, lakini dalili za ulcer ni mbaya zaidi ambazo tutazozitaja mbele. Sasa kitu gani kinasababisha ulcer? 80 to 90% ya sababu za ulcer ni bakteria inayoitwa H. pylori. Hino bakteria inaanza kutoka mtu mdogo, inamvamia hiyo bakteria, alafu inaketi kwenye utumbo, mwisho inaleta ulcer. Kwa hivyo iko miaka mingi na watu wingi sana wako na wako na huyu bakteria lakini hawajui. Kwa hivyo hiyo ndio sababu ya kwanza. Huyu anaketi ndani ya utumbo, anaketi anafanya kama nyumba, kama kujenga, ndio analeta kidonda ndani ya mwili. Kitu cha pili kinacholeta ulcer ni dawa. Dawa hizi kama hizi dawa aspirin, dawa za maumivu diclofenac, zingine brufen zinaleta ulcer. Kitu chengine kinacholeta ulcer ni stress. Japokuwa sasa madaktari wengine wanasema stress inachangia, haisababishi. Lakini stress, ukiwa na stress kila wakati, ile immune system, ile system yako ya kupigana na migonjwa inakwenda chini. Kwa hivyo ikienda chini, pia sababu zingine zinasababisha ulcer. Kitu chengine kinacholeta ulcer ni chakula, vyakula ambavyo si vizuri kwa mwili, vyakula hivi ma junk food, na vyakula kama kutumia vyakula vya mafuta kwa wingi, vyakula vya mapilipili kwa wingi, zote hizo zinaleta ulcer. Kitu chengine kinacholeta ulcer ni sigara. Ile nicotine kwenye sigara inaongeza acid ya tumbo. Sasa kwenye utumbo kuna kitu inaitwa mucous membrane, kama utando wa ute. Hino ni inasaidia, ina protect ile ulcer. Sasa kama kuna ina protect tumbo lisipate ulcer. Sasa kama unavuta sigara, ile nicotine inasababisha acid ndani ya tumbo iwe Nyingi. Sasa ile acid inakwenda kutoa ile utando, ile membrane inatoa mpaka mwisho inakwenda kuchibua lile tumbo. Kitu chengine kinacholeta ulcer ni pombe, tembo. Tembo pia ina irritate ile membrane, ile utando. Kitu chengine caffeine kwa wingi, kama kunwa kahawa kwa wingi pia inaongeza acid ndani ya tumbo ambayo inaenda kule inasababisha ile utando kuondoka na kwenda kuchibua lile tumbo. Kitu chengine watu wajue ni ile acid ndani ya tumbo kama ni ndogo, kama ni kidogo pia inaleta ulcer. Ni muhimu watu wajue kwenye tumbo inaweza kuwa acid yako nyingi ama acid ni kidogo. Sasa kama ile kazi ya ile acid inaitwa stomach acid, jina lingine hydrochloric acid, ile inasaidia kwenye digestion sana, kwenye digestion ya protein. Protein ukila kama hakuna acid haiwezi ikawa digested, na pia inasaidia kuua kama mabakteria, fungus ama wadudu ambao wanajaribu kuingia ndani ya tumbo, kwa sababu hawezi kuishi katika mazingira ya acid. Sasa kama ile acid ya mwili ni ndogo kuliko, ni kidogo kuliko kawaida, pia inasababisha ulcer. Sasa vipi utajua acid yako ni sawasawa ama acid yako ni kidogo? Ni test moja tu ya haraka unaweza kuifanya nyumbani. Unatoa ile sodium bicarbonate kama robo ama nusu kijiko, unatia kwenye glasi ya maji unakunywa, alafu unajipa dakika 5. Kama acid yako ni kidogo, zitafika mpaka dakika 5 hutoteuka, utakuwa uko vile vile. Manake hiyo ni kuonesha acid yako ndani ya tumbo iko kidogo, kwa sababu ile sodium bicarbonate ina react na ile acid ndani ya tumbo inaleta ino kuteuka. Lakini kama acid iko kawaida, utateuka kabla ya dakika 5, utaendelea kuteuka. Sasa tutaje dalili za mtu akiwa na ulcer. Dalili kubwa ni ile maumivu chini ya kifua kutoka chembe cha moyo ambayo yazunguka mwili mzima. Saa nyingine inafika mpaka kwenye maungo, saa nyingine inafika kwenye tumbo, saa nyingine inafika mpaka kwenye kichwa pia. Utasikia mtu kichwa cha muuma, kumbe ni dalili za ulcer. Na pia mtu kusikia kutapika ama kutapika yenyewe. Pia kama umekula hizi dalili, kama umeanza kula chakula cha mafuta ama chakula cha pilipili ukaanza kupata dalili hizo, tumbo kuuma ama wajiona umeshiba haraka, hiyo pia ni dalili uko na ulcer. Na sasa hizi dalili tulizosema ni zile za ulcer, na sasa zile kuna dalili zile hatari zaidi. Dalili hatari zaidi ni kama kutapika damu. Ile ulcer inaweza kupasuka iwe inamwaya damu nao ikaleta emergency. Manake ulcer ikipasuka lazima haraka uende hospitali uwekewe damu na ufanywe operation. Na ile pia ukianza kupata, na vipi utajua ulcer imepasuka? Utaona unaanza kutapika damu na pia choo chako kimeanza kuwa cheusi, na pia unapata zile dalili ya damu kushuka. Damu kushuka dalili zake zile tatu sana, kuchoka haraka, kisunzi na roho kwenda mbio. Na pia ukimwangalia mtu unaona ameanza kuwa pale, manake anaanza kuwa rangi yake ya ngozi inaanza kuwa nyeupe nyeupe. Sasa kile kibakteria tulokita, vipi tutajua, vipi tutagundua kama mtu ana ulcer? Sasa kile kibakteria H pylori tukitaka kujua tutafanya test. Mfano kuna test moja inaitwa endoscopy, nyingine unapeleka choo kukiangalia hichi kibakteria, nyingine wanafanya test ya pumzi. Na pia ukitaka kwa uhakika kujua kama kuna kidonda ndani ya tumbo, unafanya kitu inaitwa barium meal.
Sasa zile ulcer kuna aina mbili, kuna duodenal ulcer na gastric ulcer. Duodenal ulcer sana inatokea kutoka watu kutoka miaka 25 hapo mpaka miaka 50, na ile gastric ulcer inatokea sana kutoka miaka 50 kuendelea. Kwa nini? Kwa sababu watu kutoka miaka 25 mpaka 50 wanatumia bongo zaidi kufikiri, zile stress nini, ndio inaleta hiyo duodenal ulcer. Sasa duodenum watu wajue iko wapi. Tuseme tuzungumze kidogo kuhusu ile system ya chakula, kutoka chakula kuingia mpaka kitoke. Chakula unakitafuna kinaingia kwa mdomo, kinaingia kwa koo, kinakwenda mpaka kwenye utumbo gastric, kutoka kwenye utumbo kinaingia kwenye small intestine. Sasa ile part ya kwanza ya small intestines ndio inaitwa duodenum, na alafu kutoka kwenye small intestine kitakwenda kwenye large intestine, kutoka large intestine ndio sasa kitatoka nje ya mwili kama hakiko digested. Sasa kwa watu young, watu kutoka miaka 20 mpaka 50, sasa ile ulcer zaidi iko kwenye duodenum, na watu kutoka miaka 50 kuendelea iko kwenye ule utumbo mwenyewe, stomach ile. Kwa nini? Kwa sababu watu wakianza kufika miaka 50 ndio ile nilosema ile mucous membrane na ile acid inapungua ile kiwango chake. Sasa Ramadhani na alsa, utafiti umeonyesha kuwa saumu haisababishi alsa, manake saumu haileti ile kidonda nilosema kidonda cha alsa, lakini saumu inafanya zile dalili za alsa kuwa kali zaidi. Sasa mtu mwenye alsa ambaye yuataka kufunga ni vitu gani afanye? Mwanzo muhimu watu wajue, watu wenye alsa kama alsa yao ni mbaya, si lazima wafunge, manake ile alsa mara mtu akifunga zile inaweza alsa ikapasuka, na sisi dini yetu si kuwa ni dini ya kuja kutuletea madhara ya kiafya. Sasa mtu ambaye yuataka kufunga, na pia sasa nilivyosema watu wa alsa wanakubaliwa, lakini wajua huku watu wanapenda shortcut, si ndio? Mtu hajapimwa alsa kwambia mimi sifungi, mimi nina alsa. La, ni lazima upimwe uhakikishe una alsa ndio useme kwa mimi sasa sitofunga. Lakini mtu aseme tu mimi nina alsa sifungi, kwa uhakika huyo amechukua shortcut, na hayo mashehe ndio watazungumza zaidi, si mimi. Sasa kwa mtu ambaye wataka kufunga afanye nini? Mtu wa mgonjwa wa alsa, kitu cha kwanza ni wakati wa kufuturu afungue gently, manake afungue kitaratibu, ni umuhimu, manake mtende na maji inatosha. Ende akaswali, ile tumbo lipate nafasi ya kufunguka, alafu akirudi ndio ale kawaida. Lakini ile mtu kuanza kufungua mwadhini, tende, maji, sambusa, vitu vya mafuta, unaivunda ile, hiyo inaleta itakuwa ile haina, itakuwa zile faida za saumu zote umeziharibu wakati wa kufungua, na pia itakuwa inafanya ile alsa yako na dalili zako kuwa mbaya zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwa futurini, maana kifungueni mwadhini haraka na chelewesheni kula daku, na hiyo ndio inavyotakiwana kwa wagonjwa wenye alsa. Wagonjwa wa alsa wanatakiwana wasichelewe kufungua mwadhini, kwa sababu kila wakichelewa kufungua zile dalili za alsa zinazidi kuwa kali. Na pia uzuri watu wenye ugonjwa wa alsa wacheleweshe kula daku, kwa sababu kila watu wana tabia wala mapema saa 7 saa 8 usiku, alafu walala. Na ile mtu akilala, mtu wa alsa, ile gesi inapanda, ina asubuhi anamka dalili zote za alsa wako nazo. Kwa hivyo ni uzuri wacheleweshe daku, wale kuchelewa, wakishatoka hapo wakaswali, wakirudi nyumbani ndio Waje walale. Na pia sana baada ya tarawehe sisi tuna tabia za kula. Muhimu wagonjwa wenye alsa wasile baada ya tarawehe, wasile chakula kingi ambacho kitasababisha hizi dalili za alsa wakati wa kulala. Na muhimu pia mgonjwa mwenye alsa asile sana, asile chakula kingi kwa muda mmoja, na pia apunguze kahawa, hizi vitu vyenye caffeine, apunguze kuvuta sigara, apunguze hizi dawa ambazo zinaweza kusababisha alsa hata ikapasuka, dawa nilizozitaja kama zile diclofenac, aspirin, Brufen na zinginezo. Na mtu akishapata zile dalili hatari za alsa, ilianza kutapika damu ama ana zile dalili damu imepungua ama choo chake kimekuwa keusi, mtu akipata dalili hizo ni muhimu sana ende kwa daktari hapo hapo, apate matibabu, asingoje aseme ngojea mimi sasa hivi mwadhini nitastamili saa moja tu alafu ndio nende kwa daktari. Na pia watu wenye ugonjwa wa alsa wasile vyakula vyenye tamata nyingi, kwa sababu vyakula vya tamata viko na acid nyingi. Na pia wapunguze vile vyakula vyenye mapilipili, vyakula vya mafuta, na badala ya kutumia vyakula vya mafuta wanaweza kutumia vyakula vilivyotengenezwa ndani ya oven, hizi baked. Na maziwa, watu wa alsa wajue kuna vyakula ambavyo vadhuru watu fulani na havidhuru watu fulani, kama ndizi. Mfano ndizi kwa wagonjwa wengine wa alsa zinawafaa sana, wengine zinawachoma. Pia maziwa kwa wagonjwa wengine wa alsa zinawachoma na wengine ni nzuri. Sasa kama mgonjwa wa alsa anaona maziwa yeye hayamdhuru, ni uzuri anwe wakati wa daku, kwa sababu maziwa inasaidia pia ku neutralize ile gesi ndani ya tumbo. Na kama uko na kile kibakteria H. pylori, kawaida utapawa zile antibiotics kukitibu hichi kibakteria utumie. Na pia watu wanapawa hizi antacids na dawa zingine, mfano kama zile Relsa, Maalox, Foresi, watu wanapawa omeprazole. Ni muhimu watumie hizo dawa kwa sababu zile dawa zinapunguza acid ndani ya tumbo na inasaidia ile ulcer ku heal, manake kupoa. Na pia muhimu wanwe maji mingi, kwa sababu maji yana dilute ile acid, inavunda ile ukali wa acid. Na pia watu wapunguze stress, na chakula kizuri kwa watu wenye ulcer ni chakula kama saladi, kwa sababu saladi inaongeza nguvu ile immune system yako, na ile immune system yako ikiwa na nguvu unaweza kupigana na migonjwa na hivi vidudu kama hizi H. pylori na wengine. Na pia watu wajue kwa acid ndani ya tumbo, ile acid inakuwa nyingi wakati wa kutoka saa 6 mchana. Kwa hivyo ikifika saa 6 mchana, wagonjwa wenye ulcer ndio wawe tahadhari, waanze kuzitafuta zile complications na dalili kali kutoka time hiyo. Na sasa kitu, na sisi pia dalili, kitu kimoja tunayofanya watu, makosa makubwa wanaofanya ni kufungua wakati unafungua mwadhini ama unakula chakula unaanza kutafuna haraka na kumiza haraka. Sawa sawa, mtu anataka atafune kitaratibu, chakula hakikimbii, hakina miguu, kitabakia pale pale. Mtu atafune kitaratibu na kumiza, wamize, wahakikishe wametafuna sawa sawa mpaka chakula kimesagika vizuri, alafu ndio wamize tena, wasimize ile kwa chakula kingi kingi, kwa sababu kutoka kwenye ile esophagus, ile koo mpaka kuingia kwenye tumbo kuna mshipa ambao ni kama valve. Sasa ukila ile valve inafunguka, chakula kinaingia. Ukimaliza, ukistop kula, kuacha kula, inafungika ile valve, kwa sababu kile chakula kutoka tumboni kisipande juu, kisirudi kwenye koo akufanya usikie vibaya. Sasa Kama unatafuna haraka, unamiza haraka mapande mapande ya chakula, ukifanya hivyo na tumbo, kwenye tumbo ile pressure ya tumbo inaongezeka. Sasa kama ile pressure ya tumbo imeongezeka na ile chakula kina acid, ile chakula mbio inatumia ile pressure, kinarudi, inaiharibu ile valve ama inaifungua kilazima, ndio unapata kitu kinaitwa acid reflux. Maanake ile ni kwa sababu watu kumiza haraka na kutofutafuna vile inavyotakiwa, na kile chakula ambacho kimetanganyikana na acid kinapanda, ndo unasikia kina kuchoma choma. Na pia muhimu watu wajue, si Ramadhani tu, na pia siku ya Eid. Siku ya Eid ni muhimu pia watu wenye alsa wasile ile, si manake wasile kama ni ibada kula, watu wale kisawasawa siku ya Eid. Manake mara nyingi mtu Ramadhani atakula vizuri, lakini ikifika siku ya Eid anakula mpaka ile alsa na zile dalili zake zinarudi tena. Sasa muhimu watu wajue tofauti ya alsa na gastritis. Nafikiri nimezisema. Kwa hivyo sasa watu wajue alsa ni mpaka uende ukafanywe ile barium meal, upawe kitu meze ndio ionyeshe kwa uhakika uko na vidonda ndani ya tumbo. Lakini gastritis watu wanayo tu dalili zake. Asalamu alaykum.